Haki nyingine ya muhimu ni kubadilishiwa utaratibu wa malipo ya mkopo kulingana na mabadiliko ya mzunguko wa biashara. Pale ambapo biashara imepitia changamoto, pale ambapo biashara imepata hasara ama kuna kitu kimetokea kwenye biashara na kikasababisha mzunguko wa biashara kubadilika, hivyo kutoendana na utaratibu mzima wa kulipa marejesho, ni jambo la msingi mkopaji na mkopeshaji kukaa chini na kukubaliana utaratibu mpya wa marejesho ambao unaendana na mabadiliko ya mzunguko mzima wa biashara. Hili ni jambo la msingi na ni jambo la kiungwana pia kwamba mzunguko wa biashara umebadilika, hivyo mkopaji anakaa chini na mkopeshaji wanakubaliana baadhi ya vitu vitakavyobadilika kwenye mzunguko mzima wa mkopo kulingana na changamoto kwenye biashara. Hapa rejesho linaweza likabadilishwa likapunguzwa, ama rejesho likabadilika kutoka wiki likaenda kwa mwezi, kutoka mwezi kwenda miezi miwili ama miezi mitatu, ama kulingana na mzunguko mzima wa biashara. Kumbuka lengo la mkopo ni kuisaidia biashara yako. Hivyo pale ambapo mzunguko wa biashara yako unabadilika, ni vyema pia na mkopo na wenyewe ukaendana na mzunguko wa biashara yako ili uweze kufaidika na uweze kuendesha biashara yako vizuri. Hivyo ni jambo la msingi sana kwa mfanyabiashara na ni jambo la busara sana kwa mfanyabiashara kuweza kuziangalia na kuzizingatia haki hizi za muhimu. Zipo haki nyingi, lakini hizi ndizo za muhimu. Kwa nini? Ili uweze kulinda haki yako wewe kama mkopaji, lakini pia uweze kulinda afya ya biashara yako. So hivyo linda haki yako wewe kama mkopaji, linda afya ya biashara yako.